Mtu yeyote ukiona mtu anakuja hapa mbele anapiga kelele eti ana support William Ruto, angalia huyo mtu akili yake vile iko, maybe amesoma ama ana wisdom. Na kama umesoma una support William Ruto, we maybe wewe ni mtoto wa shetani ama una akili. William Ruto si mtu wa kusapotiwa. Ile maisha yenye Ruto ametupitishia Kenya hii, hata ukianza kukula bibi yako, unafika katikati ukikumbuka ni William Ruto president, unaitoa nje unaenda kupangusa, kwa maana maisha imekuwa ngumu.
Unaongeza tena.
Kitu nataka kuongelea ni mbili. Kuna huyu si mnyamaza bwana, nini mnayeko?
Ongea wewe, ongea, ongea.
Leo nimeona kwa news nani huyu alikuwa Chebukati. In fact amjongelee hiyo kitu. Nasikia Chebukati ako ICU. Amebakisha dakika moja akufe.
Mungu amwongeze maisha.
Na mimi nasema Chebukati, kama unasikia hii ujumbe, kufa tuende celebration.
Mungu amwongeze maisha 2027 tena.
Kwa maana ulipitisha Ruto wa Kikuyu waka celebrate. Na sisi ukikufa tuna celebrate. Mimi nakuombea ukufe. Ukufe hapo penye uko ICU. Kwa maana ile ujinga yenye ulitufanyia hapa, saa hizi tunateseka.
Hapana.
Wacha kusema hapana. Huyu ndiye ametuletea shida yenye tuko nayo hapa.
Nyinyi ndio mlipiga hiyo kura.
Na unasema hapana.
Nyinyi ndio mlipiga hiyo kura.
Huyu wa Chebukati ndiye alitangaza shetani.
Wewe mnyamaze bwana.
Shetani saa hizi ndiye ako State House.
Kama mbunge anaongea mnyamaze.
Anatunyanyasa. Kama nimeongea ambayo uningoshe huko uniulize, wacha kuweko. Kitu kingine nataka kuongelea ni huyu anaitwa Speaker of the National Assembly, Wetangula. Wetangula, kitu ya kwanza, wakati nani alikuwa anatolewa Gachagua alicelebrate. Saa hizi nasikia watu wa ODM wakiingia ni Tuesday kesho wanaenda kuchambua yeye vile wanamtoa. Nataka kuuliza Gachagua, nani Wetangula hivi. Ile wakati ulitoa Gachagua ukapiga makofi ukaenda kukula bibi yako yule mwana anakupiganga. Saa hizi uko kwa chopping board. Unasikiaje? Kitu ya kwanza unastahili kuisign. Wewe ni party leader wa nini? Wa Ford Kenya. Hakuna speaker mwenye anastahili kuwa huko akiwa party leader. Wewe uko kwa party leader yako unakula mishahara tatu. Uko lawyer, uko nini, uko speaker, uko nini mpaka unakula bibi yako na bado unalipwa na serikali. Utoke kwa hiyo kitu ndio tujue wewe ni mwanaume. Kama utoki, watu ODM wakina Giradi akina Millie Odhiambo.
Malizia.
Toa huyo jamaa, wacha kuniambia nimalizie na nani amekaa hapa 3 hours.
Malizia, tunaenda na time bwana. Usilete mambo 3 hours hapa.
Na, okay, sawa, namalizia.
Hapa kuna udikteta wewe unaleta.
Najua unanikataanga. So nataka kusema hivi. Huyu mtu wa kwanza mwenye naombea kufe, nataka kusikia pa kesho ameenda. Tuanze celebration. Mtu mwingine ni huyu Wetangula, atoke kwa hiyo chama yake, alisign ndiye aende kuchaguliwa fresh.
Hey, Mungu.
Asanteni.
Thank you. Kamani.
Chebukati.